Tuachia upendo, upendo, oh, upendo, upendo, oh, upendo, oh, upendo, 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 oh, upendo, upendo, haujivuni. Ujapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote na kusoma Biblia, kama hauna upendo wa Yesu, hayo yote ni bure. Kama hauna upendo wa Yesu, hayo yote ni bure. Ujapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote na kusoma Biblia, kama hauna upendo wa Yesu, hayo yote ni bure. Kama hauna upendo wa Yesu, hayo yote ni bure. Yesu alituachia upendo, upendo, oh, upendo, upendo, uvumilia, upendo, oh, upendo, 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 haujivuni, upendo, oh, upendo, upendo, haujivuni. Yesu alituachia upendo, upendo, oh, upendo, upendo, uvumilia, upendo, oh, upendo, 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 hautamani, upendo, oh, upendo, upendo, haujivuni. Yesu alituachia upendo, upendo, oh, upendo, upendo, uvumilia, upendo, oh, upendo, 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 hautamani, upendo, oh, upendo, upendo, haujivuni.
On the earth. Akaitazama vizuri, akaona the violence yenye iliendelea na vile watu walikuwa wametenda dhambi, that the level of wickedness continued as evil added upon evil. Then in the midst of the dark age and the generation, one man was found obedient. Amen. One man. Kisha Mungu akaamua kutumia the one man. Ujumbe ukamjia Bwana Nuhu. And God gave him the command. And the command was, build the ark. For I am going to destroy the world. Ninaenda kuangamiza dunia. Ninachokuomba nijengeeni nini? Safina. The ark is not a mere boat. The ark, and especially the one which Noah was building, was not just a mere one. It was very specific. There were specific specifications. When you read in the book of Genesis chapter 6, you read the specifications to build the ark from verse 14 to verse 16. Who can read for us? Msomaji, unaweza tembea nami? Genesis chapter 6 verse 14 to 16.
Inasema, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina.
Yes. Yes. Ndani ya safina Vyumba.
Vyumba ndani, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Ndani na nje ufunike kwa lami.
Hivi ndivyo utakavyoifanya.
Na hivi ndivyo utakavyoifanya.
Mikono 300 urefu wa safina,
Mikono ni 300, maana hawakuwa na futi. Kwa hivyo wangepima mikono, sio mkono hivi, sio hivi, lakini mikono ukifanya hivi iende 300. Very extraordinary.
mikono 50
Mikono 50 ni urefu wa safina.
urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30
Mikono 50 ni upana, na mikono 30 kwenda juu.
kwenda juu kwake.
So amesema length, width and height. Is it proportional? Mathematicians, tell me that. 300, 50, 50. Is it proportional? Hey, come on Christians. Hii mahubiri at this time haikuwa kama ile ya kawaida. Lazima tunasherehekea tukifundishana, na nikiona umelala nitauliza swali. Praise God. So I'm saying, is this proportional? What is 300 by 50 by 50? Is it proportional? Is there any engineer in the congregation? Angetuambia, by the look of things, ni kana kwamba haiko proportional. That's why I'm saying the specifications were extraordinary, were not normal. Maana kwenda huku imelingana na imelingana kwenda huku, lakini urefu ni size ambayo haisemezeki, 350. Then akaambiwa ndani yake ujenge vyumba. Ajabu, dirisha ni moja na lango moja. Umewahi kufikiria hivyo? Dirisha moja na lango moja. What was the purpose of the window? Only to release the dove and the crow. What was the purpose of the door? For animals and the people to enter. Not just the people, willing people. Yesterday, I thought you were here. I told people about willingness. Willingness starts from where? The mind, and where the brain is, the concerns of the earth are there. Bwana asifiwe. So the ark was built having only one door and one not big window, but a small window. Kinachonipendeza, Nuhu akamaliza kazi yake na akakuwa very persevering. I read from other books that men and women saw Noah preaching for 120 years. They even joined. The first lot to join Noah was after 1 year. After 1 year. The first lot. Imenenwa kwa maandiko ya vitabu vingine ya kwamba and they were only 12. Praise God. Are you getting? Mnanipata vizuri? Walikuwa 12. First lot. First people to saw and the first people to hear the message of Noah, to come and assist in building the ark. The first lot were 12. Then the other communities joined. They became a large crowd. They could carry timber. They could create nails because there were no Metalworks by the time. Kwa hivyo wangechonga vijiti vikakuwa nini? Msumari. Wakasaidia kabisa. Kinachonipendeza, baada ya 120 years, nobody was close to Noah. Ole wao. Wakajenga, wakapasua mbao, wakasaidia Bwana Nuhu, wakasaidiana naye hata kukoroga rami, wakatengeneza rami ya kupakwa ndani na nje, wakadesign kadirisha, wakadesign mlango. At the end of 120 years, Noah is alone. Then Noah started to preach to them. Please, the ark is complete. Come, let us enter. Do you know what? Ilikuwa ni vigumu watu kukubali ya kwamba mvua itanyesha, kwa sababu maandiko yanasema mvua haikuwa imenyesha kwa muda mrefu na watu hawajawahi ona mvua. So Nuhu akisema mvua itanyesha, it is very unreasonable. Mark that word, very unreasonable. Akihubiri amejenga safina extraordinary, anahubiri ujumbe very unreasonable for people to comprehend. Ni kitu ambacho wanaona ni kama sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Sio jambo la kawaida. Alafu ni mhubiri ambaye anafanya kazi akihubiri, a very unreasonable way of preaching. Anawahubiria huku amevaa nguo za kazi. Wacha sisi tunawahubiria tumevaa matai na masuti, tena tunataka kuona kama tai imemachi na shati vizuri, nataka kuona kama koti inaendeshana vizuri. Yeye alikuwa na overall na anahubiri. Then maandiko yanasema ya kwamba mvua haikuwa imenyesha, but Noah obeyed in verse 22, and it is recorded that he built according to God's specification and preached the message of righteousness to that generation. Kinachonipendeza zaidi, baada ya kukamilika kwa ujenzi, sasa ikawa tena kuna siku fulani sasa kuambia watu tuingie ndani ya safina. Maandiko yanasema wanadamu hawakutii, hawakuelewa sauti ya Nuhu, lakini wanyama wakaelewa. How can animals understand the language of man and the man cannot understand the language of man? This is simply because mawazo yao yalikuwa yametekwa nyara, yamechukuliwa na those things zenye tulisema. One, iliwaambia violence. Two, eating. Three, marrying. Four, dancing and enjoying. Then Mungu akapeana siku ya kwamba Nuhu, akapeana ujumbe kwa Nuhu, can you now enter the ark? Baada ya wanyama kuingia, ikawa sasa lazima Bwana Nuhu aingie safinani, na si yeye peke yake, akatangulisha watoto wake, mke, wakaingia ndani. Ajabu, Mungu hakufunga lango. Hata kuna watu wamenukuliwa waliingia ndani kumwona Bwana Nuhu vile alivyo mjinga. Bwana asifiwe. Tena wakamtizama amekaa.
The way, there was a writer mbali nilisoma amesema ati walisema amelalia mavi ya ndovu na amenuka mavi ya ndovu. Bwana asifiwe. Hata kuna kitabu kinaitwa If Today Were Your Last Day on Earth.
For your last day on
Kinathibitisha, kinasema, sijui kama uko nayo mwalimu wa vitabu pale, kinasema vizuri hivi: watu waliingia kuona ni nini kinaendelea, kisha wakatoka kusikia ufundo wa kinyesi cha minyama, wakatoka. Sasa kuna ka conclusion pale chini kwa hiyo kitabu ya kwamba wakatoka from safety to destruction. Bwana asifiwe. Then sasa Mungu hakufunga, aliacha 10 days iko open. Baada ya hiyo kukua open, ndio watu wakaanza kuona kimawingu kinakuja, kisha upepo ukavuma na ukafunga lango kiasi maji haiwezi ingia ndani wala mtu. Wacha mvua ianze kunyesha. Hapo sasa kila mmoja anajua. Mvua iliponyesha walifanya nini? Walikimbia kwa Bwana Nuhu wakamwambia yafuatayo: please no, open for us, tufungulie. Nuhu alijibu nini? Mimi sikulifunga lango wala ufunguo sina, wacha maji yaanze kupanda. Waliosema tuna miti ya seda tutapanda, maji haitafika, maji ikawafuata. Maji ingine kutoka chini, ingine kutoka juu, ikafunika ulimwengu wote, na kuambia watu wakaangamia kwa kutotii sauti ya jamaa mmoja tu ambaye alijulikana kama Nuhu. What are we trying to learn? Obey and live. Imagine Nuhu alijenga safina akamaliza na akangojea time iweze kufika. Wakati watu walihitajika kufanya major decisions ya kwamba ndio hata tulijenga. Ina nashangaa waliofika ndani ni waliokuja kuona imeisha aje, mbona hawangekaa? Kile kinachonishangaza enda ni kwa nini Mungu angefunga wakati wako ndani ndio waamini. The decision was personal. Amen. The decision was personal. Maamuzi yalikuwa ni yake, lakini maandiko yanasema waliangalia yale ambayo walikuwa wanatenda. Kwanza, jambo la kwanza, wakaona kazi yao ya kila siku, wakaona vile walivyokuwa wakisherekea, the dancing which was there, wakafurahia kabisa. Alafu anasema and they decided to walk out of the safety room. Then they continued with their drinking, selling, buying and marrying. And what can we conclude after they have lost? Wakati wamepotezwa, maji yamejaa ulimwengu wote, watu wamekufa, wengine wamejaribu kuogelea. Najua kile kitabu kinanipendeza cha If Today Were Your Last Day, kinasema hati kuna watu walifika karibu mpaka wakamuita Nuhu kwa jina, Brother Noah, open for us. Tungependa kuingia ndani, lakini open for us, tufungulie hata angalau kadirisha. Kumbe Nuhu alikuwa anasikia sauti tu ela, na akasema sina ufunguo, aliyefunga ni Mungu, kazi yangu ilifanya nini? Ilisha. And the big question remains, are you the current people of Noah's time? Nataka kuleta mambo matatu ambayo nimeyaona hapa. One, obedience is measured not by convenience But submission to God's word. Hauwezi kutii na hauwezi kupima kiasi cha kutii, bali kutii kunakuwa measured only by the word of God. Neno la Mungu peke yake ndio linalotupima. Then pili nasema the word of God is inclined with faith. Kwa hivyo katika hali ya kutii ndio umesikia neno la Mungu, lakini bila imani hauwezi kutii. Then lesson, having faith means beyond your understanding. Beyond your understanding. True obedience is prompted by complete perseverance beyond your understanding. Yaani kuna kitu kingine kinatendeka hata unajiuliza na hii ilifanyika aje? Kama hii ati uko hapa, ati umebatizwa, ati ni wewe, hauko kwa wale wengine. Si kuna wale wanauza vileo huko. This is beyond your understanding. Kwa nini uache kazi zako za kawaida ambazo ni zenye muhimu zaidi? Kwa nini usitupilie mbali? This is a test of your faith. That now I'm having faith in the God whom I'm serving, ambaye hajakuja. Bwana asifiwe. Mungu ambaye hajakuja. Umewahi kumuona? Hii miaka yote umeimbisha kwaya hujawahi ona Mungu. Oh, yeah, thank you, thank you. Ananiambia yeye hajawahi muona lakini amemfeel. Amefeel God. Hebu niulize huyu, we hii miaka yote umeacha kazi zako unakuja kanisani, haujawahi onana na Mungu ama na wewe umemfeel? But physically not yet, but elder na yeye ananiambia amemfeel. Nikijua mna feel God, tawachapa viboko kila mmoja atoke hapa. Don't feel God, but experience God in your life. Bwana asifiwe. Experience him. I've come to realize there is a difference between feeling and experiencing God. Elder, I mean, Noah experienced who God was. Then he obeyed. But the rest, they felt that there is God and they worked for him. After a short time, they ran away. Are you getting me? So experience in matters of obedience, you need to experience your God by faith and nothing else. Minus you experiencing, it is impossible for you to believe in this God whom you have never seen. So obedience entails experience in this contemporary world, the world where people are busy doing everything, cooking, eating, dancing. Hey, siku hizi maze, siku hizi wacha niwaambie, siku hizi watu wameleta mbinu za kudansi bwana. Mungu na wacha wewe. Hawa enzi zao wangedansi tu kwa mabega. Siku hizi mtu anadansi unaweza fikiria hana mifupa kwa mwili. Umewahi kuwaona? Yes. In this world, watu wana dance. Ingia TikTok utajionea mami. Mtu ana dance hadi mwili unakuwa o.
Mwili mzima uko O. Watu wamedance, wacha enzi za antediluvian hizo wachana nazo. Watu wana dance elder. Mtu ana dance hapa nyuma inakuwa O. Watu wana dance hapa mbele inakuwa ni kama ni kisiagi. In this contemporary world where people are very busy, mtu atapita tu na wewe ati Mungu anaweza akajitwalia mtu mmoja, only one. Na anasema we need not to feel God, we need to experience who God is. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi fanya maamuzi ikiwa una feel God. Utafanya maamuzi bora if you experience who God is. Let me tell you, people are feeling to be choir members, and that's why they come after a short time wanasema hata hapa hakuna faida. People are feeling God. That's why wakija kanisani wanakuja muda mfupi tu na wanabatizwa, wanatuachia majina, kisha wanafanya nini? Wanarudi. No experience who God was in the 120 years. Unajua nilishangaa sana. People don't experience who their God is. Wanangoja sijui Mungu mwenyewe ashuke, na ndio maana iko rahisi sana kudanganywa. Mtu anakudanganya, ako madhabahuni anahubiri, anakudanganya. Sikiza vile anavyokudanganya. Shika hiyo TV yako, na mimi nikijaribu kuomba penya kwa screen, na wewe utapona. Alafu anasema nasikia roho anashuka chini. Sasa anaanza, huyu ni yule amefeel at the presence of Jesus. Anasema roho ndio huyo. Kisha kuna mwingine ako kwa kona na mic nyingine anapuliza. Hiyo ni roho anashuka. You need to experience your God and don't just feel. Because ukifeel utaweza kupotezwa kwa rahisi sana. Bwana asifiwe. So no, for 120 years experienced who God was. And that's why hata wakati wote walishuka, yeye alibaki ameketi kwa safina. That's why alionelea ni heri familia yake ifia kwa hiyo safina. I like this statement ya Daniel. Anasema ya kwamba Meshach na Abednego wanasema even if God is not going to save us, we will not worship the golden image. That's now experiencing. You know who God is. This choice that you have made to become a Christian, it becomes true. Bwana asifiwe. Unasema hata wengine wakiacha kwaya, mimi nitabaki. Hello? Yes. Najua hata vile mko hivi, si wote mlitoka nyumbani. Kuna wengine imani yao ilikuwa kidogo. Nikiacha kuku na ng'ombe, na ng'ombe zenyewe zina pembe 700. Yaani pembe refu mpaka unashangaa. Mtu anasema siendi Nairobi kuimba tu. Ati kuimba tu. Kuimba tu, niache kupanda mahindi, niache kupanda mawele, kupanda maharage, nitoke huko niende kuimba Nairobi. It needs a personal experience. Bwana asifiwe. Ama unafikiria wewe kijana wewe, kuacha biashara yako wewe, ati unakuja kuhubiria vijana wengine ni kazi rahisi. Wewe mzee, ati umeacha familia yako, umezoea mahali kitanda haipigi kelele, unakuja mahali kitanda inapiga kelele. Yule wa juu akigeuka anageuza wa chini. Maajabu, hata usingizi hujalala. Unafikiria it does not take an experience. It takes an experience kuhama kwako kuja hapa, kukaa 7 days without.
Wife and even children. Na saa zingine hata unaweza kosa credit ya kupiga, maana ile uliweka ikiisha leo, kuanzia kesho simu mteja. Bwana asifiwe. Unangoja upigiwe. So it takes a personal experience that you can leave your family and go. Noah left the family 120 years. Na wewe ukitumwa 14 days, huyu anauliza maswali na mtoto wangu, mtoto ambaye ako na yeye amezoea kuitwa boy, mami, baba, majina yote ya kila aina. Hakuna experiencing the power of and the presence of God in yourself. Na ikiwa umefikia hapo mahali utaweza ona ni heri vingine kukaa, lakini nisimame na Mungu, na kuambia utakuwa umechoose the life. Na ni hapa inasema choosing God for Noah was not an option, it was an obligation. Ni kumaanisha ndani yake aliona ile kazi ambayo amepewa na akaamulia kufanya hata wakati amebaki pekee yake. Patriarchs and the Prophets, page 95, has something. In every blow struck upon the ark was a witness to the people. Sasa vile mawimbi yalianza kupita, ikaanza kuwa kama ushuhuda kwa watu. Hata kusema, oi, kumbe kuna upepo, kumbe kuna radi, kumbe kuna mvua. Hivyo haijanyesha, ni blow tu, yaani upepo unavuma tu. Wakaona vumbi zimeinuka kila mahali, sema oi, this could have been true. Na ni mwisho hapa anasema in that page 95, Noah obeyed God while he was building the ark. His works condemned the world. Bwana asifiwe. Kila msumari aliyopiga ilikuwa ni kesi kwa wasikizaji, kwa watazamaji. So by faith he decided to obey God fully. Alipomaliza na mvua ikanyesha, ilithibitika kwa ulimwengu mzima ya kwamba it is better to obey God. Swali, je, will you obey God and still stay in this ark? All ukitafika hapo uone ule ufundo huko. Wacha niwaambie, kanisa la Wasabato tuko na ufundo kama ile kinyesi ya ndovu, ya chui. Kwa changanya hizo vinyesi, changanya yote, ya chui, ya kondoo, ya ngamia, ya simba, ya ngamia. Kuna mnyama alikuwa anaitwa ndovu, ako pale anapuliza kinyesi, ako hapo, na labda kwa mattress yake Bwana Nuhu kinyesi hiyo ndio iliangukia. Kanisa la Wasabato ukiliangalia lina vinyesi vya kila aina, vinyesi vya kila aina, vya kondoo, vya njiwa, vya bata, yote viko katika kanisa la Waadventista. Enda usifikirie kanisa unayoongoza haina kinyesi. Vinyesi viko hapo, vinanuka vibaya. It takes obedience for you to be in this church. Bwana asifiwe. It is the church of God. It is where safety only remains. Ndio maana mchungaji alitufundisha it only requires the remnant. Ama hukusikia hiyo? Ndio ulikuwa unaona. It only consists of those who have remained, who have persevered, who have passed through several things, and for them only to be counted the remnant of God. Otherwise, kwani ni wangapi wameacha hii dunia? Kwani ni wangapi mnaketi na wao kwa TV hapo hapo kwa kiti mnatazama, lakini wameacha kanisa. Wengi Waliona kinyesi, hata haikuwaguza, waliona kinyesi. Hebu tuanze hata kwa idara ya watoto tu, ile vinyesi kwa idara ya watoto, utakuwa mwalimu? Natoroka tu. Wacha tuje youth, ile vinyesi kwa hapo, sijui ni vya njiwa, sijui ni vya nini, utakuwa kiongozi? Huwezi. Hebu tuje kwa wamama hapo sasa, ndio hatusemi. Tuende kwa idara ya wazee, vinyesi tu. Kuja hata kuwa kiongozi ni vinyesi tu. Ukijaribu kuangalia hapa unasema hiyo kanisa sitaki. But this is the only way. If you only obey, this is the only place Mungu atasema karibu mwanangu. Bwana asifiwe. This is the only place Mungu atasema karibu mwanangu. Sijui miongoni mwetu kunaye yeyote anayesema ndio, katika hii safina kuna kinyesi, lakini mimi ningependa kukaa. Ndio, mimi ningependa kukaa. Sijaitisha wenye hawajaingia, nimeitisha wenye wameingia tayari wako ndani. Je, utaamua kutoka ama utabaki? Je, ni nani angependa kukaa hata kama kuna kinyesi? Kwa maana this is where the remnant of God belongs. Amen, amen, amen. Hivi umeamua? Kama umeamua usimame kwa mguu wako, lakini kama hujaamua keti, kwa sababu inahitaji utiifu wa hali ya kipekee ili uweze kusema katika hii safina nitakaa. Amen. Kuna yeyote ambaye hajabatizwa, wao ambao umesimama, ainue mkono. Mimi leo ni kukuombea tu, sijakuita hapa mbele, hata hakuna nafasi. Nataka kuona yeyote ambaye hajabatizwa na amehudhuria, tumuombee tu. Yes, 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 I've seen. I've seen. May God bless you in Jesus' name. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulijenga hili safina ili liweze kutoa wokovu na maisha ya milele. Nuhu alijenga, wakamsaidia na wakatoka. Sisi tumeamua ya kwamba hata ingawa katika hii safina kuna kinyesi, tumesimama kwa miguu yetu tukisema tutasimama nawe hadi mwisho wa maisha yetu. Sasa angalia huyo kijana, huyo mama na huyo mtoto, huyo baba, huyo kiongozi, vile ameweza kusimama. Mtakaze, mshikilie kwa mkono, na hata mwisho wa siku tuseme kwa hakika tumekuona Bwana. Ni asante kwa sababu utatufanya tuweze kufanya uchaguzi bora wa kuweka maisha katika maisha yetu, na utusaidie tuweze kuangalia kile kipaji cha uhai ambacho umeweka mbele yetu. Neema yako itutoshe Bwana, kwa maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. God bless you.
Waka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro, mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa mpaka mlima wa Mungu. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa mpaka mlima wa Mungu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao sababu ya wasimamizi wao. Nyamaza kimya, Bwana atatenda kwa wakati wake, usikate tamaa ndugu. Atatenda, atatenda, Bwana atatenda kwa wakati wake. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao sababu ya wasimamizi wao. Nyamaza kimya, Bwana atatenda kwa wakati wake, usikate tamaa ndugu. Atatenda, atatenda, Bwana atatenda kwa wakati wake. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti. Musa, Musa akasema, mimi hapa, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Mimi ni Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Musa naye akaficha uso wake, kwa maana Musa aliogopa kumwangalia. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Musa aliogopa kumwangalia. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Mungu akamwita Musa kutoka katikati ya kile kijiti. Musa, Musa akasema, mimi hapa, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Mimi ni Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Musa naye akaficha uso wake, kwa maana Musa aliogopa kumwangalia. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
Ogopa kumwangalia Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao sababu ya wasimamizi wao. Nyamaza kimya, Bwana atatenda kwa wakati wake, usikate tamaa ndugu. Atatenda, atatenda, Bwana atatenda kwa wakati wake. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao sababu ya wasimamizi wao. Nyamaza kimya, Bwana atatenda kwa wakati wake, usikate tamaa ndugu. Atatenda, atatenda, Bwana atatenda kwa wakati wake. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao sababu ya wasimamizi wao. Nyamaza kimya, Bwana atatenda kwa wakati wake, usikate tamaa ndugu. Atatenda, atatenda, Bwana atatenda kwa wakati wake. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa, atatenda. Maisha yawe magumu makali kiasi gani, amini Mungu atatenda. Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao sababu ya wasimamizi wao. Nyamaza kimya, Bwana atatenda kwa wakati wake, usikate tamaa ndugu. Atatenda, atatenda, Bwana atatenda kwa wakati wake. Aliwapigania Wanaisraeli katika jangwa,